Eji taa Yakobo nena kulie arn pookin itoning'o?
Kwa majina yangu ninaitwa Jacobo Simon Milangasi.
Eji taa Yakobo naa itoning'o siiyie?
Ninatokea Tanzania, maeneo ya Handeni.
Ing'ua enkop e Tanzania, enkop e Handeni.
Ninamshukuru Mungu.
Isho Enkai enashe
Mimi ni mtumishi, ni mchungaji, lakini nina huduma ya kitume.
osinka taa ninye olairrani kake eeta naa ina kisiayiare.
Ni mpandaji wa makanisa
Oloshi loji taa lobol nkanisani taa ninye.
na nimefanikiwa kupanda makanisa matatu
Ore ake era nkanisani naara uni
ambayo yamesimama na yana wachungaji.
negira aitashe neeta sii isinkan tiatua.
Kule Tanzania
Ore tenkop e Tanzania
niko chini ya huduma
netii abori enkisiayiare
inayoitwa Mji wa Makimbilio,
eji maa enkop nakwetikini.
chini ya Bishop
Abori taa orbishop
Benjamin Lucas Mdoe.
oloji Benjamin Lucas Loli.
Sasa nataka nikakuletea neno la Mungu.
Nikiaku ororei lenkai tenewueji
Kuna neno ambalo nililiandaa, lakini nipo, naomba kusiti ya.
etii ororei oshomo arreng ninye openy. Ejo taa matotoni
Kuna neno ambalo nililiandaa,
etii ororei loshomo aitobir ninye.
lakini nilipokuwa napanda kwenye gari
Ore agira ake engarri adotu inewueji
ambayo aliponifuata mtumishi hapa,
enasuja naaji ele sinka tenewueji netii,
ni Roho Mtakatifu akaniambia fundisha hichi, akanibadilishia ujumbe.
ore oltau sinyati nejoki nchere nteng'ena sii ena. Nibelekenyaki maa orkilikuai.
Niliandaa kitu kingine, lakini akaniambia fundisha Roho Mtakatifu.
Nitobir enkae toki kake nejoki nchere nteng'ena oltau sinyati.
Nilikuwa nimeandaa ujumbe mwingine, lakini Roho Mtakatifu akaniambia nifundishe nini.
Nilo aitobir likae kilikuai ake. Ore oltau sinyati nejoki nteng'ena ena toki.
Halo, nataka nikwambie hili somo la Roho Mtakatifu
Halo. Ayieu najoki nchere ore ele kilikuai loltau sinyati maa nanu oigerrita openy.
sikuwa nimeliandaa, lakini Roho Mtakatifu akaniambia fundisha.
Kake oltau sinyati nejoki nchere nteng'enisho.
Kwenye kile kitabu cha Yoeli anasema hivi, nitamimina roho yangu kwa kila mwenye mwili,
Ore ena buku e Yoeli nejo nchere kabukoki oltau lai pookin oota osesen,
waume kwa wake
ilewa onkituak,
watapokea Roho Mtakatifu na watatabiri na watasema kwa lugha nyingine.
neng'amu oltau sinyati nepuo aibolisho nejo aipot nkoitoi ng'ejuko
Pastor, unaweza kunisaidia kuangalia hilo andiko?
nepal oshi ilo kilikuai niata.
Kwa nini ninasema Roho Mtakatifu?
Kainyoo pajo oltau sinyati?
Kwa sababu Roho Mtakatifu ndio kiungo kikubwa cha kanisa.
Ore oltau sinyati naa ninye erubata sapuk e kanisa.
Watu wengi leo tunatamani kuomba, tunatamani kutembea katika viwango vingine, lakini bila Roho Mtakatifu hatuwezi kufanikiwa.
Ore iltung'anak tenakata tenakop nikigira aomon aomon nikitiamari aapuo toonkulie oitoi ake. Ore meeta oltau sinyati mikiindim atudupoto inewueji.
Halo, wangapi wamejazwa Roho Mtakatifu hapa?
Halo. Kainyioo pee oltau sinyati tenewueji?
Naomba unyoshe mkono juu.
Ninyaka nikupata oltau sinyati tenewueji.
Mmejazwa Roho Mtakatifu.
Kupata oltau sinyati.
Kusudi la Mungu, anahitaji kanisa lote lijazwe Roho Mtakatifu.
Ore esidano Enkai pee kanisa pookin akeyie piiputi oltau sinyati naa ina enkipirta Enkai.
Ndio kusudi la Mungu. Kwa sababu Yesu akasema kwenye kile kitabu cha Yohana, Yohana 14:16.
Nejo Yesu nchere nepuo Yohana 14:16.
Naomba usome hapo.
Soma sii inewueji.
Yohana 14:16 anasemaje?
Nasoma kwa lugha ya Kiswahili.
Yes.
Yohana 14:16 inasema hivi: nami nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi
Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele.
mwingine ili akae nanyi hata milele.
Anasema nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele.
Nebane Baba neone ntae likae aretoni peeboitare ntae ntarasi.
Ukiwa hauna Roho Mtakatifu unakaa na nani?
Teneeku meeta oltau sinyati ning'ae nigira aboitare Nejo Biblia nchere peelo aboitare iyie aboitare naa oltau sinyati.
Biblia inasema anayetakiwa akawe nawe ni Roho Mtakatifu. Watu wengi leo mambo yanakuwa magumu kwa sababu huna Roho Mtakatifu.
Ore iltung'anak taata kumok etaa mbaa kumok amu miata oltau sinyati.
Roho Mtakatifu sio hiari kuwa naye, ni lazima.
Ore oltau sinyati naa kejo teniyieu akeyie piata naa enkipirta
Ni lazima.
piata.
Kanisa ambalo halina Roho Mtakatifu ni gumu.
Ore kanisa nemeeta oltau sinyati nemegol negol inewueji.
Ukimwangalia Shida kwenye huduma kwa sababu alitembea na watu wasio na Roho Mtakatifu.
Netum enyamali tenkisiayiare. Iriamari iltung'anak lemeeta oltau sinyati.
Ukiwa hauna Roho Mtakatifu utaanza malalamiko, utaanza manunguniko.
Tenimiata oltau sinyati nilo ailepilep, nilo ailepilep.
Na ndio maana katika kanisa kumekuwa na tabia nyingi zinazoendelea za masengenyo, za kusemana, kwa sababu hamna Roho Mtakatifu.
Naa ina pidolta ore tina kanisa kiata irkuaki kumok loogira airiamari, egira akurraa, egira ajo nao kanyoo mikiata oltau sinyati.
Unakuta mtu anakuja ibadani, hafuati ibada, anakuja kuangalia makosa ya ibada.
Nelotu entumo, megira airiamari entumo, egira ninye aing'or ake enyamali e makosa te ibada.
Watu wakiabudu, yeye hajajazwa Roho Mtakatifu, hafumbi macho, ana kazi ya kuangalia ni nani leo amevaa nguo iliyopauka.
Egira iltung'anak mitum oltau sinyati, miken nkonyek, egira ake ninye aing'orisho. Ang'ae taata oishopo enkila ninyale.
Kwa watu wanaabudu,
Egira iltung'anak aserem Enkai,
wanasema Roho shuka tena.
todou oltau, egira ake duo iltung'anak.
Wewe unashuka na watu kwa sababu hauna Roho Mtakatifu.
Amu miata oltau sinyati.
Umekuja kutalii kanisani.
Iyewuo duo iyie aing'or kanisa.
Halo.
Halo.
Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na Roho Mtakatifu,
Enetipat oleng piiyata oltau sinyati.
kwa sababu kwanza, unapokuwa na Roho Mtakatifu, nguvu ya Mungu inakuwa ndani yako, na wewe unakuwa na Mungu ndani yako.
Kanyoo? Ore enedukuya, ore iyata oltau sinyati, ore engolon Enkai netii engolon atua iyie. Ore iyie neeku iyata Enkai tiatua iyie.
Sasa ukiwa hauna Roho Mtakatifu, kuna mambo mengi yanakuwa magumu, na ndio maana kuna wakati hata kuomba huwezi.
Tenimiata naa oltau sinyati, etii imbaa naapuo agolu. Naa ina pidolta nchere miindim atoomono ninye.
Akasema Yesu, nyinyi hamjui kuomba, lakini Roho Mtakatifu atawafundisha kuomba.
Nejo Yesu nchere miyiolo ntae aatoomon. Ore oltau sinyati nelo aiteng'en nipuopuo aomon Enkai.
Roho Mtakatifu anaposhuka ndani yako, anakuja na lugha ya mbinguni.
Ore oltau sinyati, ore peedou atua iyie nelotu eeta enluka eshumata.
Wangapi wanaijua lugha ya mbinguni?
Kaja loyiolo mbaa enkutuk eshumata?
Wangapi wanafahamu?
Kaja lodamu ninye?
Katika lugha ya Kiswahili wanaita kunena kwa lugha.
Ore enkutuk oswahili nejo epuo ake airo toonkulie ng'ejuko.
Wangapi wana speak tongue?
Kaja lopuo airoro toonkulie ng'ejuko oshi?
Wangapi?
Kaja?
Wangapi wana speak tongue?
Kaja lopuo airoro toonkulie ng'ejuko oshi?
Wananena kwa lugha wangapi?
Oopuo airoro duo tenkutuk ormalaika.
Rika shakatara mahande raboshika taya maha.
Nepuo airo.
Wangapi?
Kaja?
Biblia inasema nitaomba kwa roho na nitaomba kwa akili, nitaimba kwa roho na nitaimba kwa akili.
Nejo Biblia nchere aomonu toltau, nagira sii alo aitobir, nairo toltau, nairo sii agira eng'eno.
Watu wengi leo wanaomba kwa roho, hawawezi kuimba kwa roho.
Ore ena toki tenakata egira aomon toltau, miidim atarany toltau.
Waimbaji wengi leo, ukisoma kitabu kile cha Zaburi mbele cha Ayubu, anasema hivi, mimi ndio ninaowapa waimbaji nyimbo usiku
Ilaranyak kumok tenakata epuo Ayubu nejo nji, nanu oshi omaata isinkolioitin kewarie irurate.
wakati wakiwa wamelala. Wewe mwimbaji ambaye aidha hujajazwa Roho Mtakatifu, nyimbo zako unapewa na nani?
Ore iyie olaranyani lino nimbung'ita oltau sinyati, kang'ae kincho isinkolioitin iyie?
Ayubu anasema hivi, mimi ninawapa waimbaji nyimbo wakati wa usiku.
Nejo Ayubu nchere ore naisho isinkolioitin wa enkata egira airura kewarie.
Na ndio maana wakati mwingine unaweza ukaimbisha watu na unaona watu hawachangamki, ukaanza kuwalaumu.
Ore enkae kata nilo adalaki iltung'anak, nitoki iltung'anak aapuo ashipa, nilo alo ajoki kanyoo nilo ilo aton, nilo aaku Enkai pekincho piilo aranyo.
Kwa sababu gani? Kwa sababu hujakaa magotini kwa Bwana akupe nini cha kuimba. Ijapokuwa mapambio unayajua, lakini Roho Mtakatifu atakwambia leo imbisha hili.
Ore piiyiolo isinkolioitin, ore oltau sinyati, ore taata taranya ena.
Na ndio maana niliandaa ujumbe mwingine, lakini Roho Mtakatifu akaniambia nifundishe mimi.
Ore taata nchere inteng'ena oltau sinyati, naiteng'en nanu likae.
Anasema mtaimba kwa roho, lakini mtaimba kwa akili.
Nejo nchere puopuo arany toltau, nipuo arany teng'eno sii.
Wangapi wanaweza kuimba kwa akili?
Kajo indim ashomo atarany ore teng'eno taaduo enye,
Wangapi wanaweza kuimba kwa akili?
arany duo teng'eno. Metii, metii, hakuna.
Hakuna. Meti. Wakati mmeimba hapa, kuimba kwa akili ni kutumia akili zako.
Ntana tenewueji arany teng'eno, akintumia sii eng'eno ino.
Kama vile unaposema wastahili Bwana, unapangilia maneno ya kuyazungumza.
Nejo enarikino Enkai nintobir ilomon piilo alo airo.
Hii inaitwa kuimba kwa akili.
Eji taa eranyare teng'eno.
Lakini kuna kuimba kwa roho.
Netii eranyare toltau.
Mlikuwa kipindi mnasifu, mlikuwa mnaimba nyimbo gani kwa Kiswahili?
Nagira Enkai aisiakai tene. Kasina pai.